Habari Global Pioneers, natumaini wote mko imara baada ya Pi 2 Day. Mimi binafsi nilitumia muda kupumzika na pia nikaangalia filamu mbili za kihistoria, Hexi Corridor na The Great Dunhuang. Filamu hizi zinaangazia historia ya barabara ya zamani ya Hariri na jinsi ilivyokuwa kiungo kikubwa cha kubadilishana tamaduni, biashara na uchumi kati ya Mashariki na Magharibi. Tuna bahati sana kwa kuwa sasa tunaweza kuwasiliana kwa urahisi bila kuhangaika na safari za miezi au hatari yoyote kama ilivyokuwa zamani. Barabara ya zamani ya Hariri ilikuwa kiungo kati ya Mashariki na Magharibi, na sasa Pi Network inaunganisha zaidi ya nchi 233 na pioneers zaidi ya milioni 60. Je, Pi Network ni barabara ya Hariri ya enzi mpya? Mimi naamini Pi Network ni barabara ya Hariri ya enzi mpya. Inaonekana baadhi ya pioneers wanahisi kukata tamaa kwa sababu Pi 2 Day haikutoa matokeo yaliyotarajiwa. Hata hivyo, wengi wanaweza kuelewa na kuthamini utambuzi wa Pi Core Team kuhusu juhudi za pamoja ndani ya jamii yetu ya GCV na mwelekeo mzuri wa GCV. Tumepiga hatua kubwa. Kama tunavyoweza kuona, tangazo hili lieleza, kama ilivyoelezwa katika masharti ya Open Network mwezi Desemba 2023, njia yetu kuelekea Open Network inategemea juhudi za pamoja za jumuiya nzima ya Pi, ikijumuisha Pi Core Team, watengenezaji wa jumuiya na pioneers wote. Kutokana na michango na uvumbuzi wa jumuiya nzima, tumefanya maendeleo makubwa na tuko kwenye mwelekeo sahihi. Tangazo hili linawahusu Pi Core Team, Community Developers na Pioneers. Jumuiya yetu ya GCV ndiyo jumuiya pekee ya waanzilishi ambayo imetoa michango ya kipekee na uvumbuzi. Pi Core Team ilitaja mwishoni mwa tangazo, tunajua kusubiri huku kumekuwa kwa muda mrefu kwa pioneers, lakini kusubiri huku kumekuwa na maana. Na kadri kusubiri huku kunapokaribia mwisho, tunajivunia mradi huu, tunajiandaa kwa kuachilia Open Network. Inaonekana kuna sababu za msingi kwa Pi Core Team kuchelewesha Open Mainnet hadi mwishoni mwa mwaka. Kama pioneers, ni wajibu wetu kutoa maoni. Hata hivyo, ushauri wetu unakwamishwa na ukosefu wa taarifa muhimu na unatokana tu na mtazamo wa pioneers. Kwa upande mwingine, Pi Core Team inaangalia kwa upana zaidi na inauelewa mpana wa hali halisi. Kunaweza kuwa na mambo ambayo hayajafichuliwa yanayoathiri uamuzi wa Open Mainnet. Hata hivyo, tuna imani na uamuzi wa Pi Core Team. Kama pioneers, tunajitahidi kulingana na mahitaji ya Pi Core Team. Kwa kuwa Open Mainnet iko miezi mitatu mbele, tunapaswa kuendelea kuelimisha jumuiya. Kuongezeka kwa migration kunaweza kuongeza miamala zaidi ya hapo awali, kwa hivyo kutapelekea kuongeza jamii ya GCV. Kila mtu anaweza kuchangia kwa kualika pioneers zaidi kwenye jamii yetu. Tuna group la kimataifa la Telegram na kitabu cha mwongozo wa pioneers chenye makala zaidi ya 40. Kusoma makala hizi kutasaidia kujenga imani kwa GCV na Pi Core Team. Tunaposhughulika na data za GCV, tunapaswa kutumia mbinu tofauti ili kuepuka kupunguza rasilimali za viongozi maalum wa jumuiya au wafanyabiashara. Tunapaswa kuzingatia ushiriki mpana badala ya vikundi maalum pekee. Kwa hivyo elimu ndiyo msingi. Moja, kubadilishana kwa bidhaa ndogo ndogo, thamani ya takriban $1 kila mmoja. Kama hakuna wafanyabiashara wa ndani, pioneers wanaweza kubadilishana bidhaa za mahitaji ya kila siku kati yao. Kwa njia hii, pioneers wote wanaweza kubadilishana bila kupoteza chochote, kwani bidhaa hizi zinahitajika kila siku. Mbili, kubadilishana bidhaa kati ya wafanyabiashara kwa kutumia thamani ya GCV ya Pi Network. Viongozi wa jamii au mabalozi wa GCV wanahimizwa kufanya uchunguzi ili kutambua wafanyabiashara wanaounga mkono GCV katika ngazi ya nchi, mkoa au mji. Lengo ni kuelewa mnyororo wa uzalishaji wa bidhaa. Kwa mfano, kama ninauza matunda au mboga, nitatafuta wakulima wanaokubali malipo kwa Pi GCV. Hivyo, nitaweza kutumia Pi kujaza bidhaa mbalimbali za matunda na mboga. Wakati wakulima wakipokea Pi, wanaweza kutafuta wafanyabiashara wanaoweza kuwapa mahitaji ya kila siku kama mchele, mafuta, nguo na viatu. Wanajamii wanaweza kusaidia kuunganisha wafanyabiashara hawa ili kuhakikisha Pi inazunguka ndani ya jamii, hivyo kuepusha changamoto za mtiririko wa pesa taslimu. Tatu, mfanyabiashara pamoja na pioneers. Kwa wafanyabiashara ambao hawawezi kupata watoa huduma walio tayari kukubali malipo ya Pi kwa bidhaa za thamani ya juu kama $20, $50 au zaidi, wanaweza kutoza gharama ya bidhaa kama fiat na kukubali faida kama malipo ya Pi. Vinginevyo, ikiwa mfanyabiashara anajishughulisha na biashara ya huduma na gharama ndogo zaidi za ziada kwa wateja wa ziada, anaweza kuchagua malipo kamili ya Pi au uwiano mwingine wowote unaolipia gharama.
Hata hivyo, ni muhimu kuhakikisha kuwa bei zinasalia kuwa za ushindani sokoni ili waanzilishi wanufaike kutokana na kubadilishana vitu. Mbinu hii itawasaidia wafanyabiashara kuvutia wateja zaidi na kuboresha biashara zao bila kupata hasara au faida ndogo. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuhimiza wafanyabiashara zaidi kukubali malipo kwa Pi. Nne, biashara ya kimataifa. Linapokuja suala la biashara ya kimataifa kwa kutumia Pi GCV, ni muhimu kutambua kuwa inahusisha waagizaji na wauzaji wa bidhaa za thamani kubwa, kama vile mahitaji ya makontena ya usafirishaji wa baharini. Wauzaji wa nje pia wanapaswa kulipa kodi za serikali kwa bidhaa wanazosafirisha nje ya nchi, pamoja na gharama za huduma, usafirishaji na bima, ambazo mara nyingi huhitaji matumizi ya fedha za fiat. Katika hali kama hizi, inashauriwa kutumia malipo ya sehemu kwa fedha za fiat na sehemu kwa Pi. Kuanzisha uhusiano wa kuaminiana, kutumia nyaraka za kisheria na kutafuta msaada kutoka kwa kampuni au washauri wa uagizaji na usafirishaji ni mambo yanayoshauriwa, hasa kwa wale wasio na uzoefu katika biashara ya kimataifa. Kujumuisha sehemu ya malipo kwa fiat pia kuna hakikisha bei za bidhaa zinazoingizwa zinabaki kuwa za ushindani katika soko la ndani. Kwa wauzaji nje, ni muhimu kuwa na bidhaa zenye faida ya ushindani ili kudumisha faida katika sarafu za fiat. Tano, programu za mtandaoni za Pi Network. Tunakaribisha matumizi ya programu au majukwaa yoyote ya mtandaoni yanayoheshimu thamani ya GCV ya dola 314,159. Tunahimiza pioneers wote kujiunga na kutumia programu hizi. Thamani ya GCV haitakiwi kujadiliwa au kubadilishwa kwa sababu ni ya kudumu kwa jamii ya pioneers wa GCV. Kwa muhtasari, tunaweza kupunguza hatari ya mtandao kupitia elimu na kuongeza matumizi ya malipo ya Pi kwa bei ya GCV. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuimarisha upokeaji na uimara wa bei ya GCV ya miezi 3 na kuunda mfumo mzuri ambao unawaruhusu wafanyabiashara kuendelea kuagiza upya bidhaa na kutoa huduma. Kwa upande wa pioneers, hata kama kuna malipo ya sehemu kwa fiat, hakuna hasara kwa kuwa bidhaa hizi ni muhimu. Kwa wale wanaochagua kutobadilishana na wauzaji wa Pi, malipo kamili ya fiat bado yatahitajika kutoka kwa vyanzo vya nje kwa gharama ya juu zaidi. Kubadilishana na wafanyabiashara wa Pi kunaweza kusababisha upatikanaji wa bidhaa kwa bei nafuu. Kwa nia hii, wafanyabiashara wanaweza kuwa na uendelevu na pioneers wanaweza kubadilishana bidhaa zenye thamani ya juu kwa bei ndogo kuliko bei ya fiat ya soko. Hivyo basi, inawanufaisha wote, wafanyabiashara na pioneers, bila kuwa na wasiwasi kuhusu mtiririko wa pesa taslimu. Tunahamisha tu nguvu ya ununuzi kutoka nje ya jumuiya ya Pi kuingia ndani ili kuongeza mzunguko wa Pi. Kwa njia hii, wafanyabiashara wengi watahamasika kuunga mkono malipo ya Pi. Hebu tushirikiane ili kuunda mazingira ambapo wafanyabiashara watakuwa na uwezo wa kuhifadhi na kutoa bidhaa na huduma kwa urahisi, na waanzilishi wanaweza kufaidika kutokana na kupata bidhaa kwa gharama nafuu. Tafadhali fahamu kuwa taarifa na uchambuzi uliotolewa hapo juu ni kwa madhumuni ya utafiti na majadiliano ya jamii pekee, na haupaswi kuchukuliwa kama pendekezo la kibiashara. Ni muhimu kwa viongozi wote wa jamii na mabalozi wa GCV kufanya tathmini ya kina kuhusu hali halisi na uwezo wa jamii zao kabla ya kufanya maamuzi yoyote kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata.